Ya michezo.
Karibu mtazamaji wa Baraka TV katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Ngome ya Michezo. Kuna maswali mengi sana washabiki wa soka wamekuwa wakijiuliza kutokana na aina jinsi ulivyotoweka kwenye soka ghafla sana.
Natoa kuku shamba naleta mjini.
Sasa kuna maswali mengi ya au minong'ono kwa wale ambao walikuwa wanaifahamu karia yako ya mpira. Ni kutoweka kwako kwenye mpira kwa ghafla kulitokana na nini? Yaani ulipata changamoto ya maumivu ghafla sana ilikuwa. Yaani ghafla tukashangaa kumuona Mwamba Mkumbwa hasikiki kwenye ligi kuu soka. Mara ya mwisho walikusikia ukiwa JKT Oljoro sana sana. Baada ya JKT Oljoro sikusikia tena stories zikiendelea kwamba Mwamba yuko wapi na kama alitangaza kustaafu alitangaza lini?
Nikazira hela usajili, nikazira kila kitu, sijui ni utoto, sijui ni nini. Nikabeba begi nikaondoka zangu. Kwa hiyo ndio kidogo.
Sawa. Na ni tukio gani ndani ya uwanja ulifanya na lenyewe nalijutia?
Ila nilishangaa sasa, sijui ni fair play au sijui kipindi hicho sio fair play. Mechi ilivyoisha mimi nilienda nilikumbatiana na Pius Kisambala kwa sababu tulikuwa timu moja Mtibwa, zawadi tunafahamiana muda mrefu toka Mbeya akiwa Prisons. Kile kitendo nilishangaa kocha alinipiga adhabu. Sasa sielewi kama nilifanya kosa. Alinipiga adhabu kwa nini tumefungwa naongea na mpinzani. Sasa sijui ilikuwa na yenyewe ni teknolojia ya zamani.
Kitu gani kilikufanya usicheze ile mechi? Kwa kumbukumbu zangu, maana nakumbuka ukucheza ukaonekana umevaa kiraia baadaye, na bahati nzuri ilikuwa uwanjani ila alikuwa tufahamiani. Uliingia kusherehekea ushindi ule. Siku ile ukucheza kwa ajili ya jambo gani?
Pigwa faini ya mishahara miwili. Aliniambia mishahara miwili hautapata, watu watakula kuku hapa. Kwa hiyo mimi nikabishana naye, nikamwambia mimi mshahara wangu hawezi kula mtu kuku, sijui kwa nini, siwezi kulisha kambi mimi. Kwa hiyo baada ya hapo
Kuna siku ulikuwa umesajiliwa JKT Oljoro na ulicheza pia JKT Oljoro ikiwa nawania kupanda ligi kuu. Baada ya JKT Oljoro kuendelea na program zake, ukaonekana huko mitaa nyumbani, kuna minong'ono ikawa imetokeza. Nataka uambie washabiki leo kwamba eti ulishindwa kuendana na mazingira ya kijeshi kutokana na timu inaishi mifumo ya kijeshi zaidi, mara mlale kambini kwenye kambi ya jeshi, si unajua mambo ya jeshi yanavyokuwa. Ukaona sio ulizoea luxury, ukutaka maisha ya JKT. Kwa ndo kisa cha kuondoka kambini na kuiacha JKT. Ni kweli ulitelekeza JKT kambini au kuna chochote kilikutokea kipindi kile ukiwa JKT Oljoro kuja kuonekana Nzovwe wakati timu inaendelea na program zake?
Mpaka leo Tanzania hii ni mwenyeji, sehemu yote nikienda naishi. Imenipa marafiki, marafiki wenyewe hao ndio wamegeuka kuwa ndugu zangu sehemu mbalimbali.
Tufika mwisho kabisa kipindi chetu cha Ngome ya Michezo. Hadi wakati mwingine.
Ngome ya Michezo.